Vitu zake zote akamaliza, akijua kwamba akiletewa kile ripoti anaanza kuogopa. Kile kilifanya Job mwili yake ikaanza kugonjeka ni kwa sababu ya fear. Watoto wamekufa wote wote, hivi tumebaki, ng'ombe zote zimeenda na ng'ombe zote sasa mimi kwisha. Uoga. Weakness yako uko nayo ama ulikuanga nayo zamani ni gani? Hiyo ndio shetani anapitia. Wanapokuja wakuchange na kitu strange, kitu new, si utawatambua. Hata saa hii Teresa tu ukanyaga nje uone ni nini atakumaliza nayo. Kile kile ulikuwa nacho. Teresa tu kanyaga nje tu. Kama umeingia hapa Oreb ukiondolewa magonjwa yale Mungu amekuondolea hivyo, na wanafunga mlango, wanajaribu kufunga hizo milango, zinafunguliwa na magonjwa mengine. Unaona mbingu ya Mungu inafunga, inakufungia. Alafu hapo nasema, wapendwa, ninasikia leo niko salama na niko sawa na nimeamuka. Vile unaonanga watu wanapendanga kutoa ushuhuda hapa. Eti ya kwamba hata hivyo kukua asubuhi mpaka saa hii kukua uhai, sio nayo ni ushuhuda. Ushuhuda ya wanyama. Ndio unanga ushuhuda ingine. Haleluya. Saa ile utakanyaga nje tu. Utakanyaga nje useme mumemalizana na Yesu. Utaki stori zake. Ukaweza kubreak hiyo inaitwanga agreement. Hiyo agreement ukivunja tu hivi utoke kwa Yesu. Hiyo agreement uivunje ukanyaga nje. Kile kitakukaribisha ni kile kile ulikuwa nacho zamani. Maana wanajua you are the best of that. Wewe walipima damu yako, wakaona damu yako kile kinaiweza vizuri ni magonjwa na maradhi. Wakaiweka kwa mwili yako ikastua, wakaona inafanya. Ukakuja ukaibiwa kutoka hapo, ukaondolewa hizo magonjwa wakiwa wajui. Walikutesti siku ingine na maskini unalala njaa. Wakachua wewe unawezana na hiyo. Wakaiweka standby. Ukakuja ukaibiwa, deliverance ikafanywa ukatolewa ndani. Hicho kitu ulikuwa ndani ukatolewa. Hicho ndio kilikuwa the best kwako. Akiwezi kuwekwa kwa mtu mwingine kifanye, lakini kwako kitafanya. Lakini Yesu akakuja akabreak the covenant, akabreak the agreement yako na shetani, akakutoa hapo, akakuleta hapa, akaweka na wewe agreement mpya, akakwambia saini hapa, ukasaini. Sema niondolee magonjwa, niondolee magonjwa. Na uniponye, niponye, unipatie uponyaji. Akakupa uponyaji, ukaanza kutembea ukiwa umepona. Haleluya. Lakini unakuja una break covenant na Yesu, una break agreement na Yesu. Wakati ume break agreement na Yesu unaondoka, unaenda. Wale ile shimo la tewa ilivunjwa ukatolewa. Ukionekana wanasema yule mtu wetu mwenye alitoroka gerezani tumemwona mahali. Unakujiwa. Unakujiwa. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Wanakukuchia tena wakiwa wengi sana mpaka wengine wako na mandege. Mahelikopta unabebwa. Unabebwa. That's why unaonanga na pendanga kutumia saa zingine China kuambia kwamba Roho wa Mungu akikutema uko kwa shida. Ukitemwa, ukisumbua sumbuana hivi utemwi, uko kwa shida kubwa. Ukitemwa utolewe kwa meli utupwe chini, ujue kuna samaki itakumeza na itakupeleka chini ya deep sea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unasikianga ya kwamba mtu akiacha church aachane na Yesu hivyo, anaporudi nyuma hivi anaenda amalisi muda mrefu, muda mfupi tu unasikia fulani alikuja akatuacha. Why? Wanamrudisha ile ile jela alikuwa nayo na wanamsongeza ndani. Hapo ndani wanasema muue, kwa sababu hatujui kesho anaweza amka abadilisha akili akatuache tena arudie wale watu. Anamalizwa hivyo. Na huyo ndio Paulo anasema ni mjinga, hata Mungu ampendi, kwa sababu ameonja kile kinapatia mtu uhai, ameonja kile kinapatia mtu uponyaji mpaka anashuhudia, na anakidharau na anarudia matambiko ya nguruwe. Yesu hawezi kumpenda, Mungu hawezi kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeingia kwa wokovu hii na ukaonja mpaka ukaona watu wanaponywa, na unarudi Unarudi nyuma, eti wacha nirudi nyuma, nimechoka. Nimechoka hata na hiyo church, nimechoka na huyo mchungaji, nimechoka, nimechoka. Hata ile umepewa yenye neema yenye umepewa unakalia, wengine hawana, unaiona kule unasema umechoka. Nasema sasa wacha niachane na kila kitu, nivunje hizo agreement. Wacha nivunje hizo agreement tuliweka, hizo covenant nimevunja. Sitaki mambo yako Yesu. Na sasa kulingalinga hapo. Na wao kwa sababu wanaona kwa kiroho wanasema angalia huyu. Angalia huyu na uchinga yake. Na ndio Paulo anasema in the book of Ephesians chapter 5 verse 17 ya kwamba tusije tukatembea kama wachinga katika nyakati hizi. Tusije tukatembea kama wachinga wenye hawana akili, bali tutembee tukiwa watu wenye wako na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wanakuruhusu unarudi nyuma. Ukirudi nyuma wale wanakuspot. Ukiwa ndani ya Yesu ulimwengu haiko kwenda kuona. Wakikupeleka kwa mganga huwezi onekana. Maana ulimwengu ina watu wake wa kuchunguza, ina ma CCTV zake kali sana. Jaribu tu rudi nyuma leo hii. Jaribu tu rudi nyuma hivi useme nimerudi nyuma, uone kama utashikwa. Jaribu tu rudi hata sekunde moja, uone kama hawatakushika. Wako na CCTV kali sana. Hivi zinaangalia kila saa. Hivi hata mganga ule alikuwa amepewa assignment yako, ukirudi hivi kwa kio yake watakuona mguu imechomoka na unaonekana kwa kio vizuri. Nasema ndio huyu. Nimemuona, hebu angalia ako wapi, ako mahali fulani na mahali fulani, ndio huyu. Wanatumwa hapo immediate. Unashikiwa hapo hapo na mabillions, billions of demons. Wanakupepa juu, huwezi tembea. Wanakupepa juu na wewe huwezi kupeleka baharini. Kuzimu. Kuzimu. Wanaenda kukufunga kuzimu. Maana wanajua si wahubiri wote wamepewa nguvu na uwezo wa kufika mpaka kuzimu akutoe. So kutoka kwako inakuwa ni ngumu. Kama muda mfupi unasikia kwa hospitali fulani, hospitali fulani. Na hiyo hospitali leo mchungaji hawezi kuruhusiwa kufika. Story imekwisha. Nasema sasa mimi Mungu nilifanya kazi according na vile ulini. Kwa hivyo wale ambapo mumesahau fika kufuka kutoka pande ile kukuja pande hii, wacheni kuota kurudi Misri. Wacheni kuota kurudi Misri, maana bahari ilishikana. Wacheni kuota kurudi Misri. Wacha mwito wako kakui ya kwamba kama ni kukufa, wacha nikufia hapo mbele. Bwana Yesu na apewe sifa. Kama ni kukufa basi, kwa sababu hata nikirudi nitakufa bado, kwa sababu bahari imefungana, hakuna njia yenye nitasafuka nirudi Misri. Kwa hivyo kama ni kukufa, nisikufe nikiwa nina ndani yangu ya moyo wangu, ndani ya akili, ndani ya mawazo, eti nimeamua sasa nataka, nimepatia Mungu mgongo, ninaelekea kurudi Misri. Eti utakufia hapo kwa sababu umekosa njia ya kukurudisha Misri. Wacheni ukufia hapa mbele kama ni hapa mbele, maana Mungu alisema uende hapo mbele. Basi ukikufia hapo mbele utakufa ukiwa kwa mikono ya Yesu. Haleluya. Ukikufa kama ni kukufa, basi utakufa ukiwa kwa mikono ya Mungu. Na sidhani kama Mungu ataruhusu kufe kwa sababu hujafika safari yenye alikuambia mahali unafaa kufika. Haleluya. Akili za kurudi zikakuondoke. Akili za kurudi Misri zikakuondoke, maana hakuna njia. Hapa nyuma hamna njia. Hata changu hapa nyuma ni mbaya sana. Desert ni mbaya. Ni vile Mungu aliituliza kwa sababu ya yeye alikuwa anataka apitishe watu hapo. Maana iko na jua. Iko na jua, haina kitu. Ukianza kurudi hapo kukufa ni rahisi kuliko kuishi. Kwa sababu sasa utakuwa ni wewe. Utakuwa ni wewe unajipigania katika hiyo desert. Na ikiwa ni wewe, vitu ni mingi. Zile vitu zilisuiliwa hapo, zisikuja hapo mahali zinakula. Zikatolewa na Mungu ndio Waisraeli wapite. Siku hapo zimerudi, siko na njaa. Sikikukuta wewe ndio unakuwa chakula yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Samaki kubwa kubwa, hizi mashak kubwa kubwa zilitolewa kwa hiyo sea, hiyo Red Sea. Zilitolewa hapa, zikasukumwa zikaenda. Zingine hapo ndio zinapenda kusalia. Zikasukumwa zikaenda, njia ikatengenezwa, Waisraeli wakapita hapo. Wakati zilirudishwa hapo mahali zinazoea, zikikuja zilikutana na Wamisri.
Zilikutana na Wamisri, zikapata kuna chakula na farasi zao chakula. Na wakati Wamisri wanakufa na farasi zao, Mungu haoni vibaya, kwa sababu wanajaribu kupita mahali hawajaruhusiwa. Haleluya. Hii ninazungumza na mtu yule, kama wewe ushawahi kufika kwa mhubiri akakuombea na ukatolewa ndani ya kitu fulani, tafadhali dada yangu, tafadhali ndugu yangu, usije ukarudi nyuma. Shikilia kabisa kwa jina la Yesu. Jisumbue usiku na mchana, usije ukarudi nyuma. Ukirudi nyuma, zile vitu za taibu ile ile ulipewa zitaletwa nyingi kwako na hutaweza, na mwishowe watakuangamiza. Utaondolewa kabla wakati wako hujafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo umeamuka ukiwa upande gani? Umeamuka ukiwa unataka kurudi Misri? Eh? Hali nasikia pastor, hii hali hiyo hali basi ndio hiyo. Hiyo hali ndio hiyo inatengeneza mtu. Sasa wewe unatengenezwa kivyako according na ile ministry Mungu aliona inafaa ndani yako. Unaundwa kivyako. Kuna mtu uko na pressure. Uko umeletewa pressure ndani yako. Wacha niongee na mtu wako nyumbani. Uko na pressure, uko na diabetes, uko na nyingine gani inafuatananga? Uko na ulcers, uko na asthma. Vitu nyingi zote zimekukalia mpaka wakati unakaa chini unaanza kulia, Mungu si upewe watu wengine. Wewe wacha kupatia watu wengine magonjwa yenye hawajapewa. Sasa wewe vumilia ndani ya magonjwa yako na aiui ukiamini. Ukiamini siku ya leo ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliponya watu, na wewe leo unaweza ukaponywa, utapona. Haleluya. Maybe Mungu anakuweka uvinywe vizuri ndani ya hizo vitu, wakati utatolewa hizo magonjwa zote hivi ziende. Ukipimwa hauna sukari, ukipimwa hauna pressure, ukipimwa hauna asthma, ukipimwa hauna ulcer, si utamtumikia Mungu katika njia iliyo mzuri, njia ya kupendeza, njia hata hutaki kurudi nyuma hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona hapa tunaombea mtu wa HIV anapona, analia. Ile masaa analia na mimi naingia ndani yake kuangalia analia nini. Haleluya. Analia. Napata wengi anaona cheneza mbele yake na mtu ametolewa. Anaona kaburi mbele yake na kaburi limefunikwa mchanga na hakuna mtu aliwekwa. Why? Kwa sababu ndani ya akili yake alikuwa amedecide kabisa, mpaka akilala anaonanga vile kaburi lake limechimbwa. Akilala anaona vile amewekwa kwa jeneza, maana aliambiwa hii ugonjwa haiponangi na ikikulemea huwa inakuua, maana isaua wengi. So anapokuja hapa tunamwombea, anaenda anapimwa, anapatikana ako HIV negative, analia. Cheneza haiko sasa, imeondolewa. Imagine kaburi Yesu ameniondoa. Nikupe nini Mungu? Nikupatie nini Yesu? Nikupatie nini katika maisha? Eti ni mimi niko positive. Anaona mpaka ni kuota, anaota. Praise the name of Jesus. Wewe unaonanga saa zingine msichana anaimbanga hapa, utaweza fikiria anaimba kwa sababu eti anataka watu wengine waimbe. No. Anaimba kwa sababu akikumbuka ya kwamba there is a time alikuwa anakunywa air alf. Mnasitangaje? Air alfiz. Na sasa eti akunywi. Alikuwa anapima hizo laini sijui zinaendanga aje. Amekuwa akinitumia mara nyingi kwa simu yangu hapa hivyo WhatsApp. Hiyo karaini kanaenda hivi kanasema ana. Kwa hiyo kakitu. Karaini kanaenda hivi kanasema ana. Can you imagine? Lakini na nyinyi, hata nyinyi mnafanyanga mchezo mkubwa watu wa Holy Horeb. Ah, no. No. That's why saa zingine nikikaa hivi nafikiria kama jana. Jana nilikuwa nafikiria hivi nitoke pole pole. Hakuna mwenye angejua nimeenda wapi. Because hamwezi kuwa mnachezea Mungu mkuu kiwango hiki. Yeye anashuka. Anashuka na uwezo wake mkubwa. Hivi tent. Wachungaji wenzangu wananiambia, uko kwa tent, si ungechenga hata kadogo hivi. Naambia hivyo ndivyo niko according na vile Mungu anataka for now. Hallelujah. Tent.
Na unaona Mungu anakuja na anafanya mambo makubwa kiwango hicho. Lakini nyinyi mko hapa na mumezoea tu. Ha, si basi atawekea mtu anguke mkono, anguke. Kwani kuna nini? Mnazoea. Mpaka mkikuja hapa, habari yako basta. Nami nimeanza kuweka mipaka. Mipaka na wewe. Watu wa nyumbani sio nyinyi, naongea na hawa wako hapa. Naweka mipaka na wao ili wakaweza angalau kama mtu atakuja kupata kitu, atakuja kupata. Sikiliza vile nimetumia, atakuja kupata kitu. Lakini ukizoea, then imagine Mungu anashuka anaponya mtu, una remain the same kwa kiti. Hiyo kiti unakalianga akibadilika kikara. Hata wewe unanitazama pale nyumbani, ile kiti unakalia kwa chaji yenu haibadiliki kara. Lakini wewe ukikuja kukalia hiyo kiti kila Sunday unabadilishanga nguo. Lakini ndani yako hutaki kubadilika. Na kama ndani yako utabadilika ukaweza kuwa vile Mungu anataka, ni ngumu wewe kubadilishwa. Wewe kalia hiyo kitu haibadiliki kara, na wewe kaa kama hiyo kiti. Kara ya hiyo hiyo kilinunuliwa ndio kiko nayo, na wewe kaa hivyo. Ndani yako na kaa hivyo, hutaki kubadilika, ndio Mungu akuje kwako afanye kitu. Wewe just remain that. Uone kama utakuwa na testimony. Utaremain kuishi. Eti wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuamuka nayo, kuchamuka upate uko na ushuhuda na uko na uhai hivyo unapumua, si hiyo ni ushuhuda? Hiyo ni ushuhuda ya wanyama. Hata umbwa anaamkanga asubuhi, enda angalia mbwa wako hapo nyumbani. Anaamuka anajirusa hivi. Anamwambia Mungu, anatesti miguu. Angalia paka yako hapo nyumbani. Anaamuka paka anaoga uso, anaenda na testi makucha yake. If danger inaweza kumpata, anapata siko sawa, kila kitu iko sawa. Namwambia Mungu, kumbe umenipatia uhai. Ushuhuda ya wanyama ama hapo. Shuhudia kitu Mungu anaweza akafurahi ashuke kutoka mbinguni akuje. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuacheni ukawaida. Tuache ukawaida. Unaona mtu anakuja anakombolewa. Tumeenda mpaka asifara, mnasemanga mapepo asiongei, ni mtu anajifanyanga. Yaani mmekuwa wajinga, mumeenda mpaka mkageuka mkakuwa wajinga. Hivi mpaka unasema kwamba hizo mapepo ni mtu ana pretending. Kunanga pepo inaongea hapo. Why? Unajua when you are foolish utaongea kama mjinga. Lakini if you have knowledge, kila siku utachunga ulimi yako, utaongea. Kwa sababu unaogopa ya kwamba nikiongea nitaongea vitu ambavyo siwezi kumpendeza Mungu. Praise the name of Jesus. If you don't have that knowledge, ukifikiria vizuri utasema ni mwanadamu anaongea. Si huyu ni huyu mwanamke anaongea kwa sababu ya. Si umuulize. Jana tumeamana wewe mtu. Si ametuambia eti amesimama. Wewe uliona ameanguka? Alikuwa ameanguka chini. Lakini tulipomuuliza si alikataa yeye achaanguka. Mahali para alichelewa, sasa amerudi. Mwanadamu amerejeshwa, ndiye anasema si mimi mmeniombea nikiwa nimesimama. Hiyo ingine mpaka ya kuanguka, hizo vitu si achui kwa sababu ni demon. Nimekuambia demon huwezi kuongea sauti yake, sauti zao ni mbaya. Utaogopa uanze kusema pastor kwa wapi anisaidie, demon imeniingia. Sina vikuchaka ndani, sinaacha kila kitu yao. Sina adapt sauti yako vile unaongea. Sina adapt kucheka yako. Sina adapt kila kitu. Alafu sinaweka huyo mwanadamu kando. Demon zinakaa hapo. Ndio naona zinapatia mtu hasira. Mtu hakuwa na hasira, anaanza kukua na hasira. Mtu alikuwa mkali kwake. Mwanamke anaenda kwa mganga analeta demon ya upole. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume alikuwa mkali kwake, akukaliki. Ni mkali anatandika watu. Mwanaume anaenda kwa mganga analeta chini la upole. Mganga anamwambia enda hii muweke ili chini kwa chakula kule. Mtu akikula ile ukali alikuwa yake aliumbwa nayo hivyo inaondolewa na huyu mwanamke. Ikiondolewa mwanaume anakuchanga anakaa hapo anacheka cheka tu akiwa kwa watu anasema mimi sina maneno. Na sio yeye yule. Ni lile chini lilikuja likamasta ule mwanaume vile anakuwa na ukali, likamuingia, likamuweka kando, likaanza kukaa na upole vile mganga aliambia yule mwanamke. Yule mwanaume analeta pesa zote anacheka anamwekelea kwa meza. Ni huyo huyo mmoja.
Lakini huyu mwanamke anasahau kitu kimoja, ya kwamba hayuko na bwana yake kwa nyumba. Bwana yake alitolewa chini likampeleka kwa mganga, likamwacha hapo, likamleta, likapaki chini, ndio linatawala, liko hapo linamwaga mwaga mate, linacheka tu. Ndio anakaa nayo hiyo muda yote. Hiyo muda yote. Mpaka wanaanza kutamani, wanasema afadhali vile alikuwa anapiganga makelele, sasa alikuja akafanyika mjinga aje. Watu wakikuja hapo, yeye anakuwa hapa anacheka tu, anasema mnaenda. Watu wanauliza kwani nini ifanyika kwa papa nani siku hizi? Hapana, iko vizuri. Wacha tu, wacha niende nilete hiyo maji, ni wanauiza, naleta maji. Naenda hapo ndio nataka. Namwambia nyinyi kaeni, mimi ndio napika. Ule mwenye alikuwa mwenye mwili hakukuwa hivyo. Haleluya. Yule mwenye ameletwa ndani ni mwingine. Sasa leo I think unaweza ukaelewa ya kwamba hata hii maisha unakaa, hii maisha unakaa lili si yako, ni ya kidimoni. Na huyu mwenye anakaa ndani yako anakupatia maisha ya taibu hii, yakatae kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi ningalikuwa wewe, ningalikataa niseme na haya maisha ya huyu siwezi kuyakaa. Haya maisha ya huyu, mimi sikukuwa mgonjwa. Nilikuwa na nguvu, na pepa vitu. Nguvu yangu ilienda wapi? Nimekataa. Wewe ulikuja ndani yangu uko wiki hivi, toka ndani yangu. Haleluya. Mimi nilikuwa napatanga pesa na hesabu. Pesa zinaanza kuniondoka. Huyu mwenye alikuja ndani yangu anafanyanga nikose. Wewe ni nani? Nataka kukujua. Na ndimo ni wakati naona imeanza kuchunguzwa sana. Inaanza kutafuta njia ya kuondoka, maana imeshajulikana. Wani si ume spot, umeanza kuitaja kwa jina hivi. Kama ni ya kukosa uanze kuitaja tu basi. Hiyo imeanza kukua wiki na inatafuta njia ya inaanza kuangalia sasa level huko kama unaweza kuifukuza. Haleluya. Wakati demon ya kukosa iko kwako na umespot ni hiyo, uanze kudili naye, itaondoka. Na nikwambie my sister, my brother, ya kwamba hiyo wiki inayofuata utaanza kuona tu vitu tumeanza kubadilika. Unakutana na mtu anakuambia shika hii 100 ukule hata mahindi. Mahindi gani inanunuliwa 100? Eti shika hii ukunywe soda na ni 500. Soda gani inanunuliwa 500? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tafsiri ya kwamba yule aliyekuwa na kukalia amefanya nini? Ameondoka, ameenda. Sasa mnaona watu wanaishi maisha si yao. Yeah? Haleluya. Hata waandishi wa habari, watangazaji wa habari. Sasa wewe unaonanga mimi sipendi kuhojiwa. Hata tukiwa na media yetu hapa sipendi hiyo mambo ya kuhojiwa hiyo. Wana tu vitu vingine, wanakuuliza tu maswali tu vingine. Maswali, ai, hapana. Hata ukaona hapo nakwambia yes, yes, yes. Niko sawa. Niko sawa, nimeenda. Haleluya. Watakuuliza eti mbona siku nyingine ulionekana umevaa socks? Ai, Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea kufanya kuripoti mambo ya ulimwengu, kuripoti vituko za ulimwengu, mpaka wenyewe wamekuwa possessed na the world. Kama huyo mtu hajaokoka, na mtu mwenye hajaokoka wampeleki hapo. Enda uone kama wakati wanauliza mwanasiasa maswali, wanatakanga kumpeleka yule mtu mwenye anaendanga kumuuliza maswali mpaka akasirike. Eti yule mtu mtafu ndio wanampelekea huyo mwenye atamuuliza maswali mpaka akasirike, na kukasirika ni ya watu. So chungeni usiwe possessed na kile kitu unafanya. Makanga wa hapa kwa barabara wamekuwa possessed umakanga mpaka yani ameona pesa hivi mpaka anaotanga pesa. Mpaka anasema nani siarudishia change na amelala. Amekuwa possessed na hiyo kitu. Enda munyime, enda uone ujaribu kumkoni makanga hata 5 bob, uone kama hata kupiga mangumi. Unasikia? Dere shukisha, simamisha gari hapa. Huyu leta 10 bob ama nikushukishe. Ujaribu kumupita na 10 tu. Mwambie hey, we, haleluya. Kwa sababu amekuwa possessed na hiyo ulimwengu mpaka hana huruma. Mpaka unaona mtu anatokezea kando, wale wenye wako huruma anasema muachie 10 bob tumekupatia ndio hiyo. Alafu tena anamrudia anamwambia wewe ukitembea kwa na pesa zote kwa barabara. Acha achana na yeye kwa sababu amekuwa possessed na hiyo kitu mpaka akafanyika yeye hiyo. Haleluya. Na sasa tumekuja, tumeona Waisraeli, tumeona watu wengine, tumeona hivyo. Na wewe leo wewe unajiona uko possessed na nini?
Umejiona kasehemu yako? Haleluya. Umejiona kasehemu kako mahali uko na shida? Umejiona kasehemu kako mahali pepo inaishi? Ya? Bwana Yesu asifiwe sana. Umejiona kasehemu mahali demon inaishi? Basi ikiwa umejiona mahali demon inaishi, usiiache, usihurumie, maana wakati inaingia ndani ya mtu wao hawahurumii hata dakika moja. Haleluya. Hawahurumii hata dakika moja. Kwa hivyo siku ya leo, hebu angalia, hebu cheki kila siku, testi akili yako uone ina testi ikiwa wapi. Wakati mtu mwenye ako na gari akiamka asubuhi, kabla hajaondoka na gari yake, mwanzo anaisunguka. Hiyo ni sheria alifundishwa. Anasunguka hiyo gari, unaonanga anapiganga gurudumu hivi, aone kama iko na pumzi. Anapima hizo magurudumu zote nne, anaangalia, anaona hii pumzi inaweza ikanifikisha. Anafika pale, saa zingine wengine unaona anafungua bonnet, anaangalia, anairudisha, anakucha ndani, anaiwakisha, anawakisha gari, anaiwacha. Awakishi na kwenda, anaiwakisha na anaiwacha. Inanguruma, inanguruma kidogo tu, alafu ndio anaondoka. Sasa anaanza kwenda. Chitesti wakati umeamka asubuhi. Chitesti. Uangalie ya kwamba uko wapi, unangurumia ukiwa pande gani. Unaweza bado vile unatestiwa haungurumii ukiwa kwa parking yako. Haleluya. Haungurumii ukiwa kwa parking yako, ulipekwa usiku. Hiyo ndoto yote ulikuwa unaota ukiwa ushago. Eti nimefanya vitu ushago, nikaenda nikapanda miti, nikaenda nikatembelea mchomba, nikaenda nikatembelea sijui shughuli zote umezifanya ukiwa ushago na uko Nairobi. Umezifanya zote ukiwa ushago. Eti tena hiyo ndoto nilipoota hivyo nikaona mtu anatembea, nyoka inapita hapo ushago hivi, nikastuka na nikaamuka. Na uko sure? Uko sure ulirudi Nairobi? Uko sure ulirudi Nairobi? Sasa unaona the whole day unaona mtu anakuambia, Pastor, wacha nikwambie nimekosa amani. Ah, si amani. Mchungaji, wacha nikusaidie mchungaji mwenzangu. Kama mshirika amekuja amekwambia ameota ushago na sasa hana amani, jua ya kwamba huyu mtu alibaki ushago usiku. Alibaki ushago usiku, hiyo siku yote atatembea hana kitu, maana ni mwili inatembea tu. Itaenda kukulala usiku tena arudie ndoto, aende ushago, aende kuchukua spirit. Aliota usiku wa jana ushago. Leo akienda kulala aote tena ushago, ataendea hiyo spirit yake. Utamuona ameenda ushago tena, atakwambia sasa niliota nikiwa ile ng'ambo nyingine sasa. Haleluya. So ulitoka mahali pale ulikuwa unaona ukiota, ulitoka hapo. Praise the name of Jesus. Ulitoka. Mimi basi hapo mahali walinifungia, nimepiga hiyo mlango, nimetoka na vioo. Mimi ndio huyo nje. Kwa hapo kashimo walikuweka, mimi ndio nimechimba na makucha nimekuja nje. Haleluya. Ehe. Uliwekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuweka wapi? Kupitia kwa ndoto walikuweka ukabaki wapi? Wewe unaotanga ukiwa wapi? Mwingine alikuja akaniambia, mimi naotanga nikiwa kwa room niko na giza, sijawahi toka. Sijawahi toka. Naotanga nikiwa kwa hiyo room ya giza na sijawahi toka. Unless umepata mtu ako strong, my friend. Sana sana wakati mtu anaotanga ako kwa room ya giza, huyo ako kuzimu. That means huyo mtu ukiangalia nyota yake, ndani yake kuna ministry kubwa. Sasa atashikwa na chera yake apelekwe kuzimu mahali analindwa maximum. Analindwa maximum asije akatokezea, maana akitokezea hiyo kitu kitokezea duniani ataanza kusaidia watu, na of course adui hataki, shetani hataki. Hallelujah. So wewe unaotanga ukiwa wapi? Ha? Unaona mtu anakuambia, "Hey, usiku wa leo nimeota nikiwa na Uhuru Kenyatta." Lakini uwe na Uhuru Kenyatta ule wa promotion, si huyu wa sahi. Hallelujah. Ukikuwa na Uhuru wa Kenyatta sasa tuanze kuangalia characteristics. Ni nini itakuandama kesho yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wao wanaonanga nakwambia nimeota na president, nimeota na Ruto. Hiyo ni unaota na ukuu. Yaani Mungu anataka amekuleta katika level kubwa hapa juu. Ukitia bidii utajipata siku moja ukiwa katika maisha mengine tofauti. Sio ya kama Uhuru president, lakini maisha yako hapa juu. Maisha unaweza kukubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Chances chako cha kufaulu na uwe mtu mkubwa siku rahisi. Wakati unaota uko na mtu mkubwa wa serikali, governor, deputy president, ndiye amekuja mpaka kwako, president. Wewe chances chako cha kukua mtu mkubwa ziko very high. Unaweza teresa asubuhi moja hivyo ujipate ukiwa maisha ingine uamini hata wewe. Yaani kitu kinasababizika hivi kama mti, upepo ikuje, mvua inyeshe, mvua inyeshe na upepo ikiwa iko na mawimbi mingi hivi hivi hivi, isukume mti na zile mti zilikuwa zimeshikana hivi, moja ipasuke hivi ianguke chini. Na kumbe vile imeanguka hapo ndani, nyuki walikuwa wametengeneza hapo. Kienda bokamui asali ukuje uze.